Na niaba ya People's Liberation Party na niko na Secretary General wangu Asha Bashir, ningependa uwave watu wajue chama iliwakilishwa vizuri. Nilikuja na wakili mwanachama Jane Nyamboke ako hapo pia, ningependa ajulikane. Tumekuja pia na wakili rafiki yangu na ni rafiki ya mwenda zake Jirongo, Steve Kivunja, pia naye ako hapa, na mwanachama mwingine Geoffrey Otara. Kwa hivyo tulikuwa delegation kubwa. Karibu tukose kuja mazishi, tukawachwa na ndege asubuhi. Ndege yetu ya 6:10 ikatuacha, lakini bahati nzuri tukapata ndege ya kwenda Kisumu, hiyo ilikuwa ni ya Eldoret. Tulisema hata kama ni kuja miguu, lazima tutazika Cyrus. Na Mungu akatujalia na tumefika. Mimi ningesema ndugu yangu, lala salama. Tutaendelea kuuliza maswali mpaka ukweli ujulikane. Tutasimama na familia yako leo na siku zijayo. La mwisho, asanteni sana wale wote mmefika. Hii mazishi ya ndugu yetu Jirongo is fit for a king. Mmempatia ile send off inastahili mtu wa kiwango chake. Lala salama ndugu yetu.
Wapi makofi ya mama? Asante. Ningependa kuleta rambirambi kutoka kwa mama Kitoni kwa familia, ametuma rambirambi zake. Na pia ningependa kutambua dada yetu PS Higher Education ako hapo, Beatrice Nyangala, punga mkono. I know you have not been recognized. Sasa kanisa imetupatia dakika 20 peke yake. Najua tuko na wazee ambao tunawapatia dakika moja moja. Palipo wazee hapaharibiki neno. So ningependa Mheshimiwa Marende 1 minute, atafuatwa na Mheshimiwa Atwoli baba yetu, alafu baadaye Mheshimiwa Gumo. Karibu Marende. 1 minute please.
Hamjambo wote, Mrembe bosi, Mrembe Chechirongo. Yangu mambo mengi yameongewa, yangu yatakuwa tu yafuatayo. Ya kwanza ni kuwa kwamba Cyrus alikuwa rafiki wangu wa karibu na nimefanya na yeye kazi miaka mingi, tulikuwa na ushirikiano mkubwa. Hata Mama Selina alipoaga, wale walikuwa hapa, mnakumbuka nilikuja kwa hiyo mazishi kwa sababu tulikuwa na uhusiano wa karibu. Cyrus alikuwa anazungumzia umoja wa Waluhya na pia alizungumzia umoja wa Kenya, na nataka kuwahakikishia kuwa yeye alikuwa hazungumzi tu, alikuwa pia anatenda. He actually demonstrated his words by action. Mwaka wa 2008 wakati tulikuwa na kura huko bungeni imewaka sana ya kuchagua spika, ndugu zangu wengine hata wako hapa walikuwa ni Waluhya, lakini walikuwa wanatetemeka wakati kura ilitakikana ipigwe. Wengine hawakunipigia, walipigia Masai anaitwa Kaparo. Lakini Cyrus alikuwa na msimamo wa ukweli, alinipigia kura na nikashinda Kaparo na kura 2. Wengi mtakumbuka. Kwa hivyo tukiongea maneno ya umoja, ushirikiano wa Waluhya, lazima tuifanye kwa vitendo pia. Nataka kuelekea kumaliza na kutoa faraja yangu kwa familia ya marehemu ndugu yangu, na niwaeleze Wakenya hivi. Katika siasa yetu, the politics and leadership of this country, there is a lot of hypocrisy and deceit. We say things that we don't believe in, things that we don't practice. Kwa sababu